300,000 hivi. Nikawa nimazima kwa mshikaji wangu Jolam hela nyingine kama 200,000. Maana yeye tuambia uwe kwa mfano ili utaka hiyo biashara iende safi uwe na mtaji kuanzia 500,000. Kwa hiyo nimepata 500,000, basi tukaanza safari na huyo jamaa. Sema mwenyewe kutoka pale Vwawa mpaka Sumbawanga ni 6,000. Lakini ukishafika pale Sumbawanga kulikuta hilo ziwa, kwanza kupasua ile miamba ile milima ni 25,000 boda boda unapanda. Kule gari halifiki kirahisi. Unaona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatari sana. Ni 25,000 kufika yani kwa boda boda kwa mtu. Tukawa tumeenda, tukawa tumefika siku hiyo, nakumbuka ni usiku. Yaani kwanza mazingira yenyewe niliona mazingira ya tofauti sana. Alafu ni mazingira ya ajabu kwa sababu unaona watu ni usiku afu watu wamesimama. Yaani watu wanaona wamesimama, yani hamna, yani unaona tu makambi yako chini, watu moto tu nawaka, yani shughuli, yani pilika za pale na pale ambazo mimi sijaiziona. Ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo usiku ule ule yule jamaa
Walikuwa ni wavuvi au walikuwa ni watu gani?
wale walikuwa ni wavuvi kwa asilimia kubwa ambao wapo eneo hilo ni wavuvi, wachuuzi na kufanya kazi zingine nyingi nyingi kama vile mikokoteni, kubeba nyavu na vifaa vya wavuvi. Wa mikokoteni wapo, wa maduka wapo, wa mama ntilie wapo, na wale biashara za kukaanga samaki sio wanaosindika na chumvi, kwa watu aina mbalimbali walikuwepo. Yeah. Kwa siku huo tukashangaa anatukopa hela, anatuazima hela ambayo tumekuja nayo kwamba tumpe hela atatupa mzigo. Kwamba yeye maana tunamwamini 100%. Tumetoka naye kule. Basi sawa, tukamwazima nakumbuka 200,000, yeye aje atupe mzigo wa 200,000. Tukashangaa siku zinaenda, huo mzigo hatupati. Siku ya kwanza, ya pili, na hela nyingine sisi tumenunua matumizi kama mafuta, kuni, maana wale samaki lazima tuwakaushe, wanaitwa nguluka au samaki wa kuwakausha. Siku zinaenda tupate. Tukaamua tuongee na mtu mwingine tena ambaye ni mvuvi mwingine kabisa anaitwa Kashi. Kwa hela ambayo tubaki nayo kidogo tu, angalau tupate wadogo ili au tupeleke mjini tuzuie kile kiasi, sije hela yote ikatuishia kule ikawa issue tena kutoka. Tukamtafuta huyo jamaa, tukampa hiyo hela, na kwa tulimpa kama 150,000 kwa katika kiasi kilichobaki. Lakini akaingia mitini. Kwa hiyo hela tukawa tumeishiwa, tuko mitaa ile. Umeona? Katika ile kukunjana kunjana na jamaa ili atupe hiyo hela, akafanikiwa kutupa hela chache sana. Kwa hiyo nikaona hiyo hela bora mimi nipandishe kwanza mjini, maana nauli ilikuwa inatosha kabisa mpaka kufika mjini. Maana tukikaa kule wote hamna mtu ambaye anaweza akamtoa mwenzie. Kwa hiyo bora mimi nipandishe mjini nikaangalie nitapata vipi tena hela, maana tusikate tamaa, lazima tukomae tena kwa sababu mwanzo saizi tumezembea, saizi tumejifunza. Kumbe sehemu ile itakiwa mtu umpe kwanza hela. Kwa hiyo kwa sasa tunakuja na mbinu mpya ya ubaili. Hakuna kumpa mtu hela, tunanunua moja kwa moja sisi wenyewe samaki Forodhani. Sawa, nikaamua jamani mwache mimi nipandishe pamoja mjini. Ili
Wakati unamwacha huyo jamaa, yeye alikuwa na afford vipi mazingira ya kule wakati pesa ndo vile zote zimekuwa zimetapeliwa kwa lugha nyepesi? Yeye alibaki akiishi mazingira aina gani?
mazingira kweli hapo aliishi nayo alikuwa anaishi ni mazingira magumu, na kwa sababu yeye ni ndamu wake kabisa, ni shemeji yake yule. Ya, na huyo shemeji yake kidogo yeye alikuwa sio kwamba moja kwa moja anashindwa kupata hela kwa sababu ni mzoefu eneo lile. Alikuwa anakula pale mchana pia ugali wakipika, angalau ndo kitu ambacho kilimsogeza.
Ulivyorudi ilikuwaje ulivyofika mjini sasa?
Kwa kweli mimi napanga kurudi kama kesho napanga nirudi. Leo jamaa akawa anafika getoni kwangu pale nilikuwa nakaa. Nikaa nashangaa, ha, mwanangu umefika vipi? Mimi nilikuwa napanga kesho ndo nije. Kaambia la mwanangu, yale mazingira yamenishinda. Yaani nimekimbia kabisa, yaani nilikuwa nalala na njaa, yaani nateseka. Kaambia kwa umefanya vipi mpaka umerudi? Akanambia mimi nilimganda ndamu, kuna kiasi, kuna samaki kiasi ainipa nikawauza nikapata nauli. Nikaa nimekuja. Sema da, sawa mimi lakini tunajipanga niende tena kesho. Akasema hii trip utaenda peke yako, mimi wala siendi. Sababu mimi kule tena sina hamu tena kule kufai, na kushauri nawe usiende. Umeona? Na kushauri kabisa usiende, bora tufanye issue nyingine. Mimi kama nimegoma nikamwambia hamna, mimi lazima niende. Lazima hiyo issue ya samaki nifanikiwe. Kweli kesho mimi kana naondoka, Nikafanikiwa kufika lile eneo. Nikawa nimefikia kwa jamaa wangu mmoja mwingine anaitwa Devi, alikuwa anaitwa mashikaji, alikuwa anaitwa Devi na mmoja jina limetoka kidogo. Ya kwa kina Kashi. Ile jamaa mmoja jina limetoka kidogo. Kweli nikafikia lile eneo siku ya kwanza nimekaa, nikaa nasubiria niingie kwenda kuchukua samaki. Siku zikawa zinaenda ila zikawa zinaisha. Na wakati naenda hamna mtu yote aliyeshuhudia zaidi yake mwenyewe alikuwa anajua kwamba nimeenda kule. Kumbe nimeenda wakati mbaya, ulikuwa ni mwezi wa 12 mwanzoni mwanzoni hivi, kuna mvua fulani hivi sasa nataka zianze kunyesha zile mvua za mwanzo zile. Nakumbuka ilikuwa kama nimekaa kama wiki bado sijapata samaki. Ila hela nilikuwa nayo kidogo. Ndipo ikatokea kimbunga, yani kimbunga kile, kimbunga kikubwa sana ambacho sikuwahi kukiona yani katika mazingira. Umeona? Yani kimbunga kikubwa sana. Kwa hiyo kimeporomosha pale kila kitu, nyumba zote, ile makambi yote ya pale. Na kwa kuwa ndiye ni ziwa, kulikuwa na mchanga pembeni, basi kuna baadhi ya mchanga ukawa unahama na kimbunga. Mvua ikunyesha, ilikuwa ni manyunyu tu. Kwa hiyo nilipoteza kila kitu katika kile kimbunga. Yaani kuanzia mabegi, kuanzia nguo zangu kadhaa, yani kila kitu kilipotea, na hela ambazo nisalia kadhaa zote zilipotea. Maana kile kimbunga kilianza, nakumbuka ilikuwa jioni mpaka asubuhi. Umeona? Kwa hiyo kibaki tu ile kujiokoa wewe kama wewe unashikilia nini ili upate kujiokoa. Kulivyokucha kwa kweli ilikuwa ni issue, kivyo kata hicho kimbunga ilikuwa ni issue ngumu. Itakiwa tupumzike kama dakika kadhaa, kila mtu kwanza kujitafuta kwanza yeye kwanza amepona vipi. Baadaye kuanza kuweka mazingira safi. Kwa kweli mazingira yalibadilika, serikali ikawa imeingilia kati, ikawa imetangaza kwamba eneo lile tuhame kidogo, tuhame mbele. Kwa kuwa nilikuwa sina hela tena za kununua samaki, na maana nikawa sina uwezo wa kula, itabidi nianze kutafuta hela ya kula na nianze kuwaza narudi vipi tena, maana samaki zimenishinda tena.
Na hapo ulikuwa umeenda mwenyewe sasa, ulikuwa peke yako, si ndio? Ina maana kwamba hata mtu wa karibu kimsaada alikuwa hayupo. Ina maana kwamba ulikuwa wewe peke yako na baadhi ya watu ambao huwafahamu.
Ya, nilikuwa peke yangu kabisa, yani kabisa hamna mtu yote ninayemjua ile eneo. Ndipo kwa sababu njaa ilivyozidi sana, nilikuwa sina ndoto ya kuingia kuvua. Ila kuna blaza mmoja akawa amenishauri kwamba niingie kuvua. Mzigo nikivua, yeye anauza, lakini wa kwangu mimi ambao nitakuwa nimeupata nitakuwa naukausha napeleka mjini kuuza.
Na wewe kipindi hicho ulikuwa na experience ya kuvua au ndo ilikuwa siku yako ya kwanza kuingia maeneo? Kipindi ambapo ulikuwa unashauriwa, ilikuwa ndo siku ya kwanza kwamba unashauriwa kwenda kuvua au ilikuwaje?
Hapana, sikuwa na experience yote ile na sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba siku nitakuja ni kuvua, sikuwahi waza hicho kitu. Ila kwa sababu nilikuwa sina jinsi, bali mazingira yenyewe, kwa sababu yeye alikuwa mkongwe mzoefu, akanambia nisijali, nikiwa pamoja na yeye tu hamna tatizo. Ingawa nilikuwa muoga sana, nilikuwa naogopa sana, lakini ilikuwa haina jinsi. Tukaingia siku ya kwanza, nakumbuka kuvua, ilikuwa ni usiku, tunaingia jioni, tunavua usiku. Tunaingia kuvua usiku, unajua baharini mazingira yake tofauti kabisa kule majini na nje. Unajua kule kuna vitu vingi sana. Tukawa tumeingia, lakini sasa itabidi kunafika wakati mnaachana, huyu anapita huku, huyu anapita huku. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa kwa kweli mwanzo. Ile nakumbuka siku ya kwanza kabisa napita, mimi napita hivi, yeye tumeambiana, tumeambizana, yeye atokee hivi, mimi nitokee hivi. Nikashangaa nikaona kama kuna kitu kinanifuata hivi. Kitu yani nilisi kama kiboko. Umeona kitu kama kinanifuata kama kiboko. Nikamwona niachie nyavu, niachie na kila kitu ambacho nilishika. Maana nilishika huku nyavu, huku nilishika ile kafia ya kusukumia mtumbwi, ile ya kuendesha mtumbwi. Nikamwona niachie vile, mimi nikimbie.
Ulikuwa peke yako au ulikuwa na wavuvi wenzako pia?
Hapo tulikuwa tumeingia wawili. Sasa unajua ile aina ya nyavu ambayo tuliingia kuvua sisi inaitwa kokola. Yaani huyu anapita huku, huyu anapita huku. Mnakutana yeye. Kwa hiyo ilivyopita hivi, ikapita hivi, kafika wakati ndio ikaona huo mdudu kama anifuata, nikamwona niachie yani hiyo nyavu na hiyo kafia, nikamwona nikimbie.
Ile ukimbia huko huko naogelea napiga kelele nakimbia kwenye mtumbwi, yeye akawa anakuja huku sasa. Nikawa namuelekeza kwamba kuna kitu kinanifuata. Kaambia hamna bwana, huko hamna kitu ambacho kinaweza kukufuata. Kaambia wewe, mimi naona kabisa kuna kitu kinakuja. Hamna, hamna, basi uoga wako, basi tuame kidogo mbele. Umeona? Basi akanielewa, katu tunama kidogo kwenda mbele. Yeye tumefika mbele, tumekaa, maana tuliingia siku hiyo na mandazi, chakula cha mle mle ndani. Tukatupa nanga ili tule kidogo. Umeona? Ile kula kilibuka kitu pale pale mbele. Umeona?
Wote mkiwa pamoja.
Tulikuwa pamoja hapo hapo. Basi mimi nikaa nimeruka mle ndani, naye akawa karuka ndani ya maji, tukaanza kukimbia wote kwa pamoja. Umeona? Tunakimbia tunaogelea, maana eneo lenyewe, ziwa lenyewe lile ni kama kuna kilasi kimeingia ndani, kwa mnavua pembeni kidogo ya lasi fulani hivi ambayo ina nyasi ndefu. Kimo kama hiki hapa hiki. Kwa hiyo tukaamua tukimbie. Ile kukimbia tumejificha kwenye zile nyasi kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mvua, ilipiga mvua moja kubwa sana usiku ule ule.
Ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku huo, maana tuliingia usiku saa 10. Ile eneo tulifika mida saa 2. Maana isho kwenye maji ni kusafiri. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, ilipiga ile mvua usiku, mvua kubwa sana. Nilikuwa mpaka natetemeka kabisa mwili kwa sababu ni mara ya kwanza. Mpaka asubuhi. Kwa hiyo hatukuvua ile siku, tukaamua tutoke nje. Yeye toka nje nje na nyuma tena, kwa matatizo akawa ni yale yale, sina hela.
Na huenda mligundua kwamba alikuwa ni kiumbe gani?
Alikuwa ni kiboko yule. Alikuwa ni kiboko. Maana kule kiboko ni kawaida. Na ukipita karibu na ambapo yeye ana mtoto wake ndio huwa anafanyaga hivyo, anafanyaga vurugu. Yeah, huwa wazuri sana lakini huwa mara nyingi wanakuwa na vurugu sana. Yeah. Kwa hiyo tulivyotoka, kwa sababu tukupata kitu, kama niende moja kwa moja mpaka kwake, yeye alikuwa ameoa, tukale chakula. Yale mazingira ni machafu sana. Yaani machafu sana. Sema tunakula tu kwa sababu njaa, tulikuwa na njaa mtu. Yaani machafu sana. Maana vyombo ambavyo anatumia ni vile vile muda mwingine anatumia kwenda toilet navyo. Unajua mazingira yale bwana. Kindoo kimoja kinatumika mtu kuoga, maji ya kunywa, maji sio kufanya nini, kila kitu vile vile.